Mwaka 2023 bado mbichi kwa sababu tuko mwezi Februari, lakini pia hatujaifikia hata ile siku ya wapenda nao. Na Simba anasema eti yuko tayari kupata mtoto mwingine wa tano sasa.
Yeah. Watano.
Sasa watoto wanne sasa hivi. Kwani yule amethibitisha kama sio wake?
Sasa yule mwenyewe tu interview ambayo ameifanya juzi kati hapa alikuwa anaonyesha kama vile okay, watano, sawa, watano.
Anaonyesha lakini hajasema atapata mtoto wa tano.
Watano ndio.
Mpenzi wake ni Zuchu, msisahau.
Kakwambia.
Si ndio? Juzi tu kwenye birthday ya dada yake kasema njoo umtunze wifi yako.
Okay.
Karibu sana bana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Si tuko hapa kujadili maisha ya watu.
Maisha ya watu, maisha ya mastaa ndo yanatuhusu sisi.
We talk entertainment.
Bana, unajua napendaga sana Wakenya wanamuitaga Diamond Father Abraham.
Chunga sana.
Nimeona kwenye Nairobi Gossip wameandika hivyo Father Abraham, mtu fulani ambaye anazaa kila taifa. Amezaa Kenya, amezaa Tanzania, amezaa Uganda, kwenye East Africa kabakisha Sudani na wapi? Rwanda, Burundi.
Burundi
Kwa kuna nchi kadhaa hapa bado. Bana, Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameweka wazi matamanio ya kuwa na mtoto mwingine tena. Yes, anaona kwamba huu ni mwaka sahihi sasa, ni wakati sahihi wake kuwa na mtoto mwingine. Mtoto wake wa kwanza, niseme Diamond atakuwa ni mtoto wa ngapi? Wa sita. Wa sita.
watano bana.
Yeye mwenyewe alishaikiri kabisa kwamba
Yule mwingine ambaye alisema mamake atakage amuone.
hataki muone na ajuage hata mtoto wake yuko wapi. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ni mtoto wake wa kwanza.
Labda kwa fact yako ila kusema kwamba yule mtoto mwingine alideny hivi, basi atakuwa
Okay, wa sita huyu tunasema. So amesema kwamba yuko tayari sasa kuwa na mtoto mwingine.
okay.
Hajazungumzia ndoa, akazungumzia kuwa na mtoto mwingine. Sasa sijajua kwamba ndoa itafuata baada ya mtoto au mtoto au ndoa itaanza kabla ya mtoto.
Kabla ya mtoto.
Ndio swali kubwa ambalo watu wako nalo.
Mwijaku ameiona hii? Mwijaku atakuwa hajaiona. Tucheze karibu na Mwijaku anytime anaweza akatoa tamko lake kama DC.
Akazungumza chochote kile kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea.
Napenda sana sasa hivi jinsi Diamond Platnumz anavyoji interact na mashabiki zake, kwa maana ya kuwawekea taarifa zake, hata kama anatumia Insta story, lakini watu kama sisi tukicapture hayo matukio watu wanayapata exactly way.
Yeah, of course. Of course. Nimeona sasa kupitia Insta story yake Diamond Platnumz ameandika ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Amin, inshallah.
Na iwe.
Na iwe hivyo.
I like that. The thing that yeye na Zuchu wako in good times, alafu anakuja na mambo kama, kwani sasa hivi mtu kwa mfano akipata ujauzito anazaa mwaka huu, si ndio? Maana si ni mwezi wa pili.
Yeah, wanapata. Wanapata. So inawezekana anazungumza mpaka sasa hivi labda Zuchu mjamzito. Sababu Zuchu hatujamuona kwenye movement za mwezi.
Nitaka bana, si umemwona kwa Ace majuzi.
Lakini hakuwa ile, yani kavaki nyumbani nyumbani, yani kuna activity fulani kama kapoa vile.
Hakuonekana sana. Ricky una maneno.
Tunaanza kuconnect dot, pengine bana Zuchu tayari hapa, tayari mambo ashakuwa mambo.
Atakuwa kamtuliza.
Sio poa.
Atakuwa ameupiga.
Je, na kama sio Zuchu ni nani?
Sasa inakuwaje sio Zuchu?
Ina anamtia mtihani, anampeleka mtu kwenye mtihani hapa unajua.
Kwa nini?
Zuchu kari yake akibeba ujauzito, unajua mtu ukishazaa unaua mwaka mmoja.
Huwezi jua kuna watu wanaenda na ujauzito wao kwenye mashow akina Cardi B.
Lakini kwa uhalisia tu, ili uwe mama vizuri kabisa, mtoto wako akue vizuri. Ndio maana hata Nandy watu wanampigia sana kelele kwamba oh, mtoto unamnyonyesha saa ngapi, uko busy na nini na nini, unajua zile.
Sema wewe mwenyewe unaniambiaga mashabiki ukiwasikiliza sana.
Sawa, ndio maana nasema hivi kwa upande wa Zuchu, tuseme amue mwaka mmoja wa ujauzito atulie, mwaka wa pili wa kulea, kwa 2 years apoteze 2 years, na sasa hivi Zuchu yupo kwenye climax ya muziki wake.
Labda kipindi hicho cha
I don't know, kibiashara hii imekaaje?
unajua muziki ni uwanda, una uwanda mpana sana.
Uwanda.
Yaani Kiswahili.
Okay, umezungumza kijiografia.
Unaweza ukasema muziki ni kuingia studio tu, labda kwenda kwenye shows na nini, lakini kulikuwa na corona na watu walikuwa wanafanya shows, walikuwa wanafanyaje? Kulikuwa na shows za indoor ambazo pengine watu hawakuwahi kuzifikiria before, lakini ni shows ambazo zinawezekana, you understand? Ni shows ambazo watu walizifanya na ziliwezekana.
Okay.
Sasa anaweza akaja tu na njia yake. Yuko na baba wa mtoto wake ambaye ni creative kweli kweli. Nafikiri WCB wana timu nzuri sana ya ubunifu. Wanaweza wakaja na kitu kipya maalum kwa ajili ya First Lady.
Ya kweli ya. Inawezekana vipi?
I'm trying to think out loud.
Nafikiria tu kwa nje, na hatuna uhakika hata kama ni Zuchu ambaye anaenda kubeba huyo mtoto wa Diamond. Na Diamond hajatuambia kama hilo tukio tayari ishafanyika, yani kwamba anatarajia au anafikiria kufanya hicho kitu.
Lakini amesema ndani ya mwaka huu. Yani issue hajasema tu kwamba
Nafikiri. Did he say nafikiri?
amesema hivi, sawa, yani kusomea tena upe jamani. Kama unataka kunifisha ubana kama mimi mbaya. Amesema hivi, ni mwaka na wakati sahihi wa kuongeza mtoto mwingine sasa. Yaani ni kitu ambacho amesha kapiga hesabu zake kaona kwamba ni mwaka sahihi, sio nafikiria, ni mwaka sahihi. It means kwamba ameshazungumza kwanza na mtu, na huyo mwanamke ambaye anataka kumpa ujauzito.
Well done, Simba. Sawa, sawa. Yani mi naona it's very okay kwa sababu come and think, Ricky. Kama Zuchu sasa hivi aanze kusema career yangu, career yangu, career yangu, my career, ataishi maisha yake saa ngapi?
My career.
Kwa sababu end of the day
Kivipi yani? Bado mdogo bwana. Sema Zuchu.
mdogo mdogo kama ameshavuka miaka 18 tena shughuli ndo ishakwisha hapo. Na sio mdogo, ni mkubwa.
Zuchu ana miaka 25 plus anaenda.
Yes. Sasa ni sawa tu akajipatia katoto kake. Sema apate ndoa kwanza kama ambavyo.
Sema nimegundua kitu kimoja, na ndio maana Yemi Alade kuzungumza hili. Kwa nini wasanii wa muziki wa kike barani Afrika wanakuwa na wakati mgumu sana? Mahusiano yana nguvu kubwa sana kwenye kudrive wasanii wa kike.
Unakumbuka wale ma promoter wanawake wale wawili waliokuwa wanamsema Zuchu siku ile kwamba eti kila muda Diamond, Diamond, yani kwamba she is over him, yani anampenda kweli kweli.
Okay.
Sasa
Na wakawa wanaumia.
ili sasa uweze kuovercome yote ambayo yanaweza akatokea kwa kipindi ambacho utakuwa kwenye uzazi wako na nini, lazima ukubali kwamba hisia zikae pembeni, nianze kujifikiria mimi, kwa sababu nature ya binadamu ni selfish. Yaani ukiona wewe unawaza wengine, kuna namna fulani hivi ka ubinadamu umekakosa. Kwa sababu ili uwe binadamu you are not perfect.
Okay.
Na mtu perfect ndo anasaidia wengine, anajali wengine, you understand? Lakini ili uitwe binadamu you have to be that way. Yani usiwe perfect kabisa. So anatakiwa awe selfish, ajifikirie na yeye kwanza. Though anampenda, lakini ajifikirie na yeye kwa sababu Diamond tunamjua, we know him before her. Hata kama ulikuwa unamjua Zuchu, labda ulikuwa yes, kwenye career. No, I'm trying to say this.
Sitaki,
Niache nimalizie kusema.
nisihusishwe kwenye hiyo conversation jamani.
Huyu hahusiki na husika mimi.
Haya, ongea, ongea, haya, ongea, ongea mwenye mimi hainihusu.
Diamond tunamfahamu, ishakuwa
Una mimi sipo, sema Diamond ninamfahamu wewe.
ninamfahamu. Okay, ninamfahamu Diamond. Nimeanza kumuona since yuko na Wema,
Sawa, meneja yake.
yuko na Zari, yuko na Tanasha. Hamisa haikuwa official, si ndio? Tuliona yani kwa Zari haikuwa kazi sana kwa sababu tayari alikuwaga ashaishi kwenye maisha hayo na bilionea Ivan. Kwa hiyo haikuwa shida sana, waliweza kumaintain. Kwa Tanasha naye kuna kipindi alilalamika kwamba kuna namna fulani hivi mwamba yuko sana upande wake. Sasa ila haitakiwi. Ukiona anaenda upande wake, njoo na wewe wa kwako. Yani you have to be selfish pia.
Aya. Sawa, drop comment yako hapa. Kwa wewe unavyohisi.
Ricky unanitafutia ubaya bana.
Wewe unavyohisi.
Ricky, ngoja tumalize hapa vizuri bana, kesi isije kanidondokea mimi.
Wewe unavyohisi.
Tumalize vizuri. Unajua Simba ni msanii mzuri sana.
Bwana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media.
Oh yeah.
Bye bye.